Zaid bin Haritha na mwanawe Usama ibn Zaid. Usama alikuwa ni mweusi hasa, mweusi, lakini baba yake ni Mwarabu hasa, pamoja na kwamba alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamwacha huru, lakini Usama alikuwa ni mweusi. Sasa watu wakawa wanong'ona nong'ona chini kwa chini, na jambo lile likawa linamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na lamuhuzunisha. Sasa bwana Usama mweusi afanani na baba yake, kuna shida gani hapa? Sasa itakuja habari huko mbele. Kwa hiyo bwana alikwenda kushtakia kwa Mtume, alikuwa na wasiwasi, sasa apate utulivu wa nafsi kwamba la'allahu au asa hadha wa hadha asa an yakuna naza'ahu irqun, na huyu huenda ikawa imemvuta yeye asli, an aslu min abaihi wa ummaha au ummahatihi, asli kutoka kwa baba zake au kutoka kwa mama zake, kafanana nao hao. Na hii ni ada ya Allah tabaraka wa taala, amepitisha kwa waja wake kuwa watu wanafanana na wazazi wao katika maumbile na katika rangi. Sasa naweza kufanana na watu ambao wewe hujawaona, ni katika watu wako, wewe ndio mgeni kwa aina hiyo uliokuja, ikawa wewe hivyo ulivyo na huyu baba yako aliyokuzaa ndio wageni hivyo mlivyokuja, lakini huyu kama hao wazee wenu waliotangulia, amerudi kwenye asili. Nyinyi mlitoka kidogo katika asili, pengine kutokana na uzao na mama na kadha na ujombani, ukaja tofauti. Sasa huyu karudi katika asili, inawezekana. Na nielewa ninachosema. Ikawa nyinyi ndio mlitoka na asili, mmetoka kwenye ile asili, lakini watu hawakuwashangaa. Lakini huyu amewarudisha kwenye asili yenu nyumbani, mwashangaa, vipi babu wenu wa tisa alikuwa kama huyu, lakini hamkumuona. Haya. Na pia inaonyesha kwamba at-ta'ridh bizina, mtu kufumbia fumbia na kuzungumzia suala la tuhuma ya uzinifu katika mlango wa kutaka fatwa hakusimamishi hadi, kwa sababu huyu kama alitia mashaka hivi, mtoto wangu bwana mweusi, kwamba kiboko la. An Aisha radhiyallahu anha, ipokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema ikhtasama Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abd ibn Zam'ah fi ghulam, walikhasimiana Sa'd bin Abi Waqqas na Abd bin Zam'a al-Qurashi al-Amiri, kaka yake Sauda, Sauda bintu Zam'a ummul mu'minin, katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mmoja akiitwa Sauda bintu Zam'a ambaye ni ummul mu'minin radhiyallahu anha, kaka yake anaitwa Abd bin Zam'a. Sasa Saad bin Abi Waqqas ambaye kinasabu ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abd bin Abi Zam'a wanagombania kijana, mtoto anamgombania. Faqala Sa'd, akasema Sa'd, ya Rasulullah, hadha ibnu akhi Utbah ibn Abi Waqqas, huyu ni mtoto wa ndugu yangu Utba ibn Abi Waqqas. Ahida ilayya annahu ibnuhu, alinihusia mimi kwamba yeye ni mtoto wake, amenihusia mimi nimlee. Mambo ya wasia eh? Utba amwambia Saad kwamba ndugu yangu, mimi nina mtoto pale, mtu mwenyewe ni yule fulani, mimi nikifa mlee. Sasa sema ahida ilayya annahu ibnuhu, alinihusia mimi kwamba yule ni mtoto wake. Unzur ila shabahihi, mtazame kwenye kufanana kwake. Mtoto mwenyewe alikuwa akiitwa Abdurrahman bin Zam'a. Tazama alifanana na ndugu yangu Utba, yeye na Utba sawa sawa. Hebu tazama ya Rasulullah. Waqala Abd ibn Zam'a, akasema Abd ibn Zam'a, hadha akhi, huyu mimi ni ndugu yangu. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wulida ala firashi abi min walidatihi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu kutoka kwa mjakazi wake.
Baba yangu alikuwa na mjakazi wake, amezaliwa chini ya tandiko lake, kwamba huyu ilikuwa ndio mjakazi wake, yeye ndiye ni masul katika hilo, na amepatikana mtoto. Sasa kama Utba kaleta vurugu zake, hata kama mtoto kafanana naye, lakini huyu ni ndugu yangu mimi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu, kitanda hakizai haramu. Ndio maana yake. Hadha akhi ya Rasulullah, huyu ni ndugu yangu ya Rasulullah. Ala ulida ala firashi abi min walidatihi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu kutoka kwa mjakazi wake. Fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shabahihi, akamtazama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kule kufanana kwake na Utba ibn Abi Waqqas. Faraa shabahan bayinan bi Utba, akaona kufanana kuliko kuwa wazi kabisa na Utba. Da, kweli amefanana na Utba kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtazama yule kijana na anamjua Utba ibn Abi Waqqas ni mjomba wake pia. Mtoto kafanana sana Utba huyo. Lakini alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala huwa laka ya Abd ibn Zam'a, akamwambia huyu ni wako wewe ewe Abd ibn Zam'a, wako. Alwaladu lilfirash, mtoto ni wa tandiko, kitanda hakizai haramu, ndugu yako maadamu amezaliwa na mjakazi wa baba yako, ndugu yako, mtoto ni wa tandiko. Walilahiri alhajar, na ana mzinifu jiwe, hapati kitu. Walilahiri, na ana mzinifu alhajar, jiwe, muradi wake laisa lahu walad, hapati kitu, hana mtoto. Bal lahu alhajar tahqiran lishani, tapata yeye jiwe tu kwa kulidharau jambo lake. Kweli sawa, amefanana, lakini amempatapata vipi sasa? Alimuoa mwanamke mjakazi wake? La, si mjakazi wake, basi خلاص hana kitu. Wahtajibi minhu ya Sauda. Angalia tena sasa, shangazi huyu atakuwa ni dada yake, sio dada yake? Lakini pamoja na hivyo anamwambia wahtajibi minhu, na vaa hijabu kujikingana yeye, ya Sauda, ewe Sauda, kwa sababu Abd ibn Zam'a na huyu Abdurrahman ibn Zam'a na Sauda bintu Zam'a ummul mu'minin, inakuwa wote ni ndugu, baba yao ni mmoja. Lakini kutokana na hii shubha ambayo ipo, amefanana na Utba ibn Abi Waqqas, na mpaka Saad ibn Abi Waqqas amepata ujasiri, amekuja kumdai, anadai kwa wasia wa kaka yake. Kaka yake anajua kitu gani alichokifanya. Sasa pamoja na kwamba huyu ni ndugu yenu, pamoja na kwamba huyu ni ndugu yenu, amezaliwa kwenye kitanda cha baba yenu, lakini Sauda, Mtume swalla salam amwambia mkewe Sauda, vaa hijabu mbele ya huyu Abdurrahman. Hamjaelewa sio? Kwa maana kwamba jambo lina utata hili, pamoja kwamba ni ndugu yenu, lakini huyu ndugu wa utata huyu. Kwa Sauda vaa hijabu. Falam yara Sauda qat, hajawahi kumuona Sauda kabisa kabisa tangu alipoambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona tena. Anasema Utba bin Abi Waqqas alimuhusia kaka yake Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, alimuhusia kwa mtoto wa jaria, mjakazi. Mjakazi wenyewe alikuwa ni wa Zam'a, Zam'a ambaye ndiye baba wa Ummul Mu'minina Sauda. Akamwambia ndugu yake kwamba yule mimi ni mtoto wangu, kwa sababu alifanya uchafu katika wakati wa jahilia. Yalitokea hayo katika jahilia kabla ya Uislamu. Kwa yule ni mwanangu, mimi nikifa ujue ni ndugu yako. Ala, sawa. Au mjue kwamba yule ni mtoto wa ndugu yako, kwa maana na yeye ni mwanao huyo. Na katika ada ya watu wa jahilia, Hapo zamani walikuwa wakiwaunganisha, wakiwachukua watoto wao wa zinaa, wakiwaweka, wakiwafanya ni watoto wao. Sasa ilipopatikana wakati wa Fathu Makka, Saad bin Abi Waqqas akaenda kumchukua Abdurrahman bin Zam'a kwa kutimiza wasia wa kaka yake Utba, na akapata nguvu baada ya kumuona kweli mtoto yule amefanana na kaka yake. Alipotaka kumchukua ndipo alipotokea Abd bin Zam'a, kaka yake Ummul Mu'minina Sauda bintu Zam'a, akamwambia hapana, huyu huwezi kumchukua, si mtoto wa ndugu yako, huyu ni ndugu yangu mimi, ni mtoto amezaliwa katika firashi ya baba yangu, kwa hiyo huyu ni ndugu yangu, nitamchukua mimi. Kwa hiyo wakapeleka hoja zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama Abdurrahman akaona amefanana vile vile na Utba, lakini Utba hakumpata kwa njia za kisheria. Akamwambia basi sawa, pamoja na kwamba Utba amefanana naye huyu, lakini bado atakuwa huyu ni mtoto wa Zam'a. Kwa hiyo huyu Abdu na Sauda, huyu ni ndugu yenu, mchukueni. Lakini wewe Sauda, hata kama ukiwa wewe ni dada wa huyu, bado unatakiwa uvae hijabu kwake. Kwa hiyo akaibatilisha dalili ya shabah fi ilhaqi nasab, ile dalili ya kufanana akapata kunasibisha kuunganisha na nasab, akaibatilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawanasibishwi na watu kwa sababu eti walifanana, watanasibishwa na watu kwa utaratibu wa kisheria. Unaelewa? Mtu atanasibishwa na watu fulani kwamba huyu ni ndugu yao, huyu ni baba yake, kwa sababu ya utaratibu wa kisheria na sio kwa sababu ya kufanana au hawakufanana. Utaratibu huo ni wa kijahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuvunja siku nyingi, hakuna utaratibu huo. Idha Allahu jaza ma'sharan bifi'alihim wa nasrihim ar-rahman rabbul mashariki فأخزاك ربي يا عتيبة بن مالك ولقاك قبل الموت إحدى الصواعق. Utba ibn Abi Waqqas alikufa katika kufuru, kwa sababu huyu pia katika vita vya Uhud alikuwepo katika safu ya makafiri. Huyu aliyehusia ndugu yake kwamba mimi nikifa, bwana Saadi na mtoto wangu kule kamchukue. Huyu bwana alikufa katika kufuru, hakuwa Muislamu, na mambo haya aliyafanya katika jahiliya. Na al-Imamu Ibn Ishaq al-Muttalibi katika kitabu chake Al-Maghazi, kadhalika Ibn Hisham katika Sira, wanaeleza kwamba huyu bwana ndiye aliyemvunja meno ya mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile, ndio alimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akang'oka meno ya mbele katika vita vya Uhud. Mpaka Hassan bin Thabit akasema ile maneno nitangulia kuyasema hapa katika shairi zake, akasema idha Allahu jaza ma'sharan bifi'alihim, pindi ambapo Allah tabaraka wa taala atawalipa watu, makundi ya watu kwa vitendo vyao, wa nasrihim arrahman rabbal mashariqi, na kule kumnusuru kwao arrahman, mola wa mashariki. Fa akhzaka rabbi ya Utayba ibn Malik, basi akufedheshe mola wangu ewe Utayba ibn Malik. Akaleta kwa tasghir, anamkusudia Utba ibn Malik. Walaqaka qabla almauti ihda as-sawa'iq, na Allah akukutanishe wewe kabla ya kufa na moja katika vimondo vya au katika moto wa radi, Allah akuangamize. Yani Hassan bin Thabit aliwahi kumshambulia Utba ibn Abi Waqqas ibn Utba bin Malik. An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba yeye alisema Aisha radhiyallahu anha, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama dakhala alayya masruran, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama aliingia kwangu mimi hali ya kuwa ni mwenye furaha. Dakhala alayya, aliingia kwangu masruran, hali ya kuwa ni mwenye furaha. Tabruqu asariru wajhihi, Inameremeta, tabruqu inameremeta, asariru wajhihi, ile mikunjo ya uso wake, ile mikunjo ya uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inatoa nuru, inameremeta. Ana furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka nje kaingia ndani, Aisha anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake unatoa nuru, ana furaha kweli kweli, ona kuna jambo hapa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tarai anna mujazzazan au mujazzizan, kwani moja kwa kasri ya za ya kwanza kwa ismu fa'il. Alam tarai anna mujazzizan, hivi ukuona kwamba Mujazziz nadhara anifan, alimtazama hivi sasa, nadhara anifan ila Zaid ibn Haritha, alimtazama sasa hivi Zaid ibn Haritha, wa Usama ibn Zaid, wa Usama ibn Zaid, na akamtazama Usama ibn Zaid. Faqala, akasema, inna ba'dha hadhihi alaqdam la min ba'd, hakika baadhi ya hizi nyayo zatokana na baadhi nyingine. Hawa ni watu wanazaliana, hawa mmoja ni baba mmoja ni mtoto. Hawa walikuwa wamelala wamejifunika, miguu iko wazi. Akapita Mujazziz. Huyo Mujazziz anasema wa fi lafdhi kana mujazzizun qaifa, alikuwa Mujazziz ni mwenye ujuzi wa nasabu. Yani kuna watu walikuwa ni mabingwa katika Waarabu wa ujuzi wa nasabu. Pakiwa na mzozo utasema waleteni watu, hata kama ni watu 20 watapita mbele yake, atapita huyu, atapita huyu, atapita huyu, anasema huyu baba yake ni yule, au huyu na huyu ni ndugu, na huyu na huyu hawana uhusiano, huyu na huyu hivi. Akitazama tu ni watu mahodari katika nasab, bali si kwa kutazama, hata kwa kutazama nyayo tu kama athari, huyu kakanyaga na kukanyaga, sema hawa ndugu, toeni mikono yenu, kila mmoja anyoshe viganja vyake, kuonyesha hivi, nyinyi hamna uhusiano. Sasa Mujazziz alikuwa ni qaifa, alikuwa ni mjuzi wa nasab. Sasa alipita akamkuta Usama bin Zaidi na Zaid bin Haritha, yani baba na mtoto wake, wamelala wamejifunika, lakini miguu iko wazi. Akatazama akasema, inna hadhihi alaqdam au inna ba'dha hadhihi alaqdam la min ba'd, hakika baadhi ya nyayo hizi zinatokana na baadhi nyingine. Hapa pana mtoto na wala hawajui yeye, hajui kina nani. Kapita akasema, Mtume kasikia na akawasikia watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari zile akafurahi kweli kweli. Kwa ile fitna pale Madina ikawa imeisha. Yale maneno maneno kwamba atakuwa si mwanawe yule, mbona Usama mweusi namna ile, hafanani kabisa na baba yake wala na nani, atakuwa yule si mtoto wake. Sasa yale maneno maneno yakaisha, kwa sababu huyu bwana alikuja kukata mzozo, watu wasiowajua wakatazama, tukasema hawa ni hawa wenyewe kwa wenyewe, hapa nasab moja hawa. Mnifahamu? Haya, hadithi nyingine katika mlango huu ni hadithi ya Abu Dharr, ndio hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri, pia ni hadithi ya Abu Dharr hivyo hivyo. Nasema man idda'a ma laysa lahu, sio kwangu imekuja laysa min rajulin idda'a ila ghairi abihi, hakuwa mtu yoyote anayedai baba asiyekuwa baba yake, wa huwa ya'lamuhu, na hali ya kuwa yeye analijua hilo, akajinasibu na mtu asiye baba yake, na yeye ajua kwamba huyu si baba yangu. Kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu ya kusoma, kwa sababu kadha, baba yake ni fulani, ajinasibu na baba fulani. Sasa atakayejinasibisha na asiyekuwa baba yake na hali ya kuwa analijua hilo, illa kafara billah, isipokuwa amemkufuru Allah, amekufuru neema yake. Watu wengi hujinasibu na baba zao wadogo au baba zao wakubwa, au wakajinasibu na watu wengine mbali kabisa, pengine rafiki wa baba yake akaacha kujinasibu na baba yake, na hali ya kuwa anajua. Waman iddaa qauman laysa lahu fihim nasab, na mwenye kujinasibu au mwenye kumdai kuwadai watu ambao hana yeye kwa wao nasabu yoyote, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajichagulie makazi yake katika moto.
Na ajichagulie makazi yake katika moto. Ajinasibu na watu ambao sio wao. Sisi ni bani fulani bwana, sisi ni watu wa kabila fulani, kwa sababu kuna sharafu labda. Walimuslimin, na ana Imam Muslim riwaya inasema man iddaa ma laysa lahu, mwenye kudai, mwenye kujinasibisha na kile kisichokuwa chake, falaisa minna, si katika sisi. Waliyatabawa maq'adahu minan nar, na achague makazi yake katika moto. Waman daa rajulan bikufrin, na mwenye kumuita mtu kwa jina la ukafiri, akamwambia ya kafir, au qala aduwullahi, au alisema aduwullah, anta aduwullah, au alisema ya aduwallahi mathalan, walaysa kadhalika, na hali ya kuwa si hivyo, illa hara alayhi, isipokuwa litarejea juu yake, neno hilo litastahiki juu yake yeye, basi wewe ndiye adui wa Allah. Au kama huyo unamwita kafir na si kafir, basi kafiri wewe. Hapa mahali shahidi ni masala ya watu kujinasibu na wasiokuwa watu wao, ukajinasibu na mtu mwingine mbali. Uweze kujinasibu na babu yako mzaa baba au baba wa babu au babu yake babu au babu wa babu wa babu, hivyo hivyo babu zako wote hao ukajinasibu nao, sawa. Lakini kwa mtu mwingine kando na hali ya kuwa wewe wajua, haifai. Na watu wengi wamefanya hivyo, wengi wao hawajui, lakini wale ambao wanajua hawatakiwi kufanya hivyo. Usijinasibishe na mtu asiyekuwa wako kwa ajili ya kutafuta sharafu tu, ukajinasibu kwamba mimi ni ahli baiti na hali ya kuwa si katika hao. Ni jambo baya kabisa, kwa sababu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wana haki maalumu wanatakiwa wafanyiwe na Waislamu. Miongoni mwa hizo ni kuwapenda na kuwaheshimu na kuwatanguliza. Sasa ukija babu yako amekuja akajinasibu hivyo, sisi tutachukua hivyo hivyo, lakini uhakika wake anayejua ni Allah, atakwenda kuulizwa, sababu ni masala ya kufru na masala ya waambiwa faliyatabawa maq'adahu minan nar, si jambo dogo. Na watu washakupa heshima, unataka heshima duniani ukapewa, kumbe sie hukustahiki, utakuwatisha watu. Wallahu ta'ala a'lam. Mlango huu umekwisha, yani kitabu li'an. Hadithi gani isome? Haya, ngoja tuisome vitabu vingine. Ana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala dhukira al-azlu, amesema ilitajwa azlu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitajua swala la azlu. Faqal, kutoa maelezo insha Allah. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, walima yafalu dhalika ahadukum, ni kwa nini analifanya hilo mmoja wenu? Hilo swala la azlu, unaona kwamba mtu anamwendea ahli yake alafu anayamwaga manii yake nje, inaitwa azlu. Kwa hiyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, kwa nini mnafanya hiyo azlu? Kwa nini manii mnayamwaga nje? Walam yaqul fala yaf'al dhalika ahadukum, na hakusema asilifanye hilo mmoja wenu. Fa innahu, hakusema hivyo. Kwa hiyo sema aliuliza kwa nini analifanya hilo mmoja wenu? Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laysat nafsun makhluqatun, haikuwa nafsi yenye kuumbwa, nafsi yoyote makhluqatan, sio au ni sifa ya nafsi, itakuwa sifa ya nafsi. Laysat, kwani kuna makhluqatan, makhluqatun, haikuwa nafsi yoyote yenye kuumbwa illa Allahu khaliquha, isipokuwa Allah ni mwenye kuiumba. Kwa hiyo kwa nini wafanya hivyo? Allah akitaka kuumba basi itaumbwa tu nafsi. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala, na imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhuma amesema, kunna na'zilu, tulikuwa tunafanya azli, wal Qur'anu yanzilu, na hali ya kuwa Qur'ani inashuka, Qur'ani inateremka na sitafanya azli. Kwa nini anasema maneno haya?
Qala Sufyan, amesema Sufyan Ath-Thawri, sio? Lau kana shay'an yunha anhu, lau kingelikuwa ni kitu ambacho kinakatazwa, lanahana anhu alquranu, ingetukataza jambo hilo, Qur'an. Lau ingelikuwa ni jambo lililokatazwa, Qur'an ingekuja kukataza. Umefahamu? Lakini maadamu azli ilikuwa yafanyika na Qur'an ilikuwa inaendelea kushuka, wahi unakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halikukatazwa, basi ni ruksa. Na hivyo ndivyo, kwa maana ni ruksa na wala hapana vibaya. Ama kuita azlu kwamba ni katika mambo yaliyokatazwa au ni alwadul khafi, ni kuzika watoto kwa siri, hilo jambo halipo, kwa sababu ghairu si nafsi ambayo ni makhluqa, si nafsi ambaye ni makhluqa, haijaumbwa bado. Na hiyo ni aslam kuliko kutumia njia ya mpango wa uzazi, yani ile njia za vitanzi na sindano pengine zikaleta madhara.